Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Natumai wikendi yako imekuwa barabara, imekuwa ni wikendi refu kwa wale ambao walianza na holiday ya kighafla siku ya Ijumaa, alafu ndio hao mapisho, tumepata kuapishwa kwa rais mpya. No, sio rais, naibu rais mpya ambaye basi bado alikuwa ni waziri, alikuwa waziri wa Internal Security, Professor Abraham Kithure Kindiki. Sasa basi amekuwa naibu, na of course kuna mengi ambayo amefanyika, lakini kando na hayo yote, na hisi tu tuweze kusemezana kwa kiduchu katika himizo. Tumekuwa tukijifunza mengi juma lililopita. Kama kuna mmoja ambaye amejiunga nasi na ulikosa lolote, enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja upate ya last week. Tulijifunza mambo mengi sana, mengi ambayo yanahusu Esther, jifunza pale vile vile. Pia mwezi bado mbichi, Jumaa iliyopita tulikuwa tunajifunza kuhusiana kama si Mungu ambaye amekuwa upande wetu, hakika hatungalikuwa tulivyo. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, na tukawa nasema hivi, hata kama huna sababu nyingine yoyote ya kumshukuru Mungu, sababu unayo kwamba hajakuachilia hata kama hajatenda lolote kulingana na wewe. Si kwamba Mungu hajatenda, ametenda, ni mara nyingi hata sometimes hatuoni, lakini hata kama unaona kwamba hajatenda lolote, kumbuka hivi kwamba hajakuachilia kwenye makucha ya adui, hajakuachilia kwenye meno ya yule ambaye ni adui, ambaye anatuwinda mchana na usiku. Kwa hivyo basi ametupigania, ametulinda, yani he is our protector. Kwa hivyo basi hata kama hakuna lingine, mshukuru kwa hilo, kwa sababu amekutendea. Amesema vita si vyetu bali ni vyake, anatupigania. Kwa hivyo mengi zaidi katika himizo iliyopita. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na kama unajiunga nasi sasa hivi, hakikisha kwamba ukitafuta himizo hiyo, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell hapa kando, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo no click thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo subscribe. The main thing, subscribe. God bless you. I love you all. Now, ni wapo pia ungependa tusemezane kwa pamoja, labda una swali, unahitaji la maombi, unataka tuombe kwa pamoja na kadhalika. Kama unahitaji la maombi na kadhalika, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza tuma SMS, WhatsApp ama upige simu, inaruhusiwa. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na wacha tuenende pale kwa pamoja. Naam. Leo nahisi kuna kifungu ambacho nahisi moyoni mwangu, ila basi kimewekwa kwa lugha ya Kiingereza vizuri zaidi, lakini nitasoma kwa Kiswahili alafu nisome kwa Kiingereza. Ni kuhusiana na maisha ya Ayubu, na nitasoma kwa Kiswahili alafu Kiingereza alafu tuendelee pale, na najua kwamba tutabarikiwa sote kwa pamoja. Hii leo bado mwezi ni mbichi mbichi, lakini naomba tufanye hivi. Naam, katika kitabu cha Ayubu ama wengine wanasema Ayubu na kadhalika. Kwa hivyo Job chapter 14 verse 14. Ayubu 14:14, Biblia inasema kwa Kiswahili kwamba je, mtu akifa anaweza kuishi tena? Siku zangu zote za kazi ningekungoja hadi wakati wa kufunguliwa ufike. Naam. Nahisi ina uzito zaidi katika tafsiri ya Kiingereza na Biblia ya Kiingereza hapa. Job 14 verse 14, Biblia inasema kwamba if a man die, shall he live again? All the days of my appointed time. Sikiza kwa makini. All the days of my appointed time will I wait till my change come. Mwandishi wa kitabu hiki anaongea kuhusiana na the character in the story ambaye anafika mahali ambapo Ayubu anasema kwamba siku zote za wakati wangu ulioteuliwa, all the days of my appointed time will I wait till my change comes. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana tusaidie asubuhi ya leo, kwamba Bwana ninapolieleza, Mungu nijaze na Roho wako Mtakatifu upya, nijaze upya, ili Bwana nikapate kulieleza kwa njia ambayo itaeleweka sawia na makusudi yako. Asante Yesu, nena nasi wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Now, napoangalia katika andiko hili napata kutafakari kwamba Ayubu anasema pale kwamba atangojea. Na tatizo ambalo wengi tunalo katika maisha haya, ambayo inafanya tunakosa kuafikia katika destiny yetu, tunakosa kuafikia katika level ambayo tumetamani kufika, tunakosa kufika katika matamanio. Maana Mungu amesema vipi katika maandiko kwamba God fulfills the desires of our heart. Hivyo tu anatimiza haja za mioyo yetu. Of course kuna vigezo kadhaa, lakini basi kile ambacho najua pale ni kwamba anatimiza haja ya mioyo yetu. Kwa hivyo mbona basi hizo haja hazitimizwi? Of course kuna wakati tunaomba misa kadhalika, lakini kando na hayo yote ni kwamba many of us don't wait until their time comes. They don't wait until change comes. Naomba hivi mara moja kwa sababu ya kitu naomba, alafu nikishaomba nasema huyu Mungu naye siku hizi si kama Mungu wa zamani, hajibu maombi. Kuna wengine nao watachange wasema unajua Mungu wa siku hizi si kama zamani, anajibu hapo hapo. Wakati anajibu mabaya kwa mabaya. Lakini wakati unataka Mungu akutendee kitu, haukumbuki kwamba bado ni huyo Mungu umesema ambaye anajibu maombi. Kwa hivyo we forget so quickly. Na la ajabu ni kwamba we don't wait. Unaomba, unataka mme, unataka mke, alafu you become so impatient to an extent unasema huyu Mungu ni kama amenisahau. Unaamua kwenda kujitafutia. Badala ya kuacha Mungu akutafutie huyo mume ambaye umetamani, akuletee yeye, unafika mahali unajipeleka. Yani there are things that we are regretting and at times blaming God. But hizo vitu ni kwa sababu tulikosa patience, hatukungojea. Kuna wakati ambapo wahitaji kuomba, kuna vitu ambavyo kuna wakati uko vitani, na nikusaidia siri moja, wakati unapoenda katika maombi, warfare prayers, ama unaomba kwa ajili ya kitu fulani, targeted prayers, unafika mahali unaomba, yafaa uombe mpaka ufike mahali ufeel amani. Amen. Yani until change comes. Unakumbuka yule alikuwa akiomba kunyeshe mvua, alafu anatuma mjakazi wake, anaomba, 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 anamtuma ende angalia, anamwambia hakuna kitu. Ende angalia kuna mawingu. Akamtuma tena, ende angalia, hakuna kitu. Alipomtuma mara ya mwisho akasema, hii nimeona kawingu kadogo kama ngumi tu hivi, kawingu kadogo. Basi we need at times to pray until something happens, until change ikuje. Lakini wengi wetu we don't do that. Tuko so fast. Na angalia Ayubu pale katika mstari wa 14, Job 14:14, asema kwamba verse 14 of Job, Job chapter 14, all the days of my appointed time will I wait till my change come. So utapata kwamba wengi tuko in a rush, hataki ngojea Mungu atende, hataki kupata jibu, tuko na mbio. Na wengine tutafika mahala ambapo yani hataki wakati wetu ufike, tuna mbio. Naam, kivipi? Wakati ambapo nataka nitumie mfano ambao utaelewa vizuri. Uko pale kanisani, una mwito wa kuwa mhubiri, yes, lakini unafika mahali unaambia pastor wako, nahisi yafaa niende mimi na mwito na nataka nifungue kanisa. Pastor wako, your senior pastor, your father, spiritual father, anakuambia wacha niombe. Alafu anapoomba baada anaambia nipatie siku 3 niombe ama wiki moja, patana next week tuongee. Inapofika hiyo next week unakuja, anakuambia nasikia wakati wako bado, tuliza. Unahisi kwamba anakukanyagia, hataki nawe ujijenge, hataki ufungue kanisa, ako na wivu. Yani unaanza all of a sudden amekuwa mtu mbaya, akutakii, ana mpango mbaya. Hey. Ni wakati you need to wait at your appointed time. Kuna wakati ambao Mungu amepanga, lakini ngojea. Ngojea. Wajua wakati tungojee. Umefika mahali kijana, umepata dada wa kuoa, ndugu wa kuolewa naye, unaenda unaambia mzazi, mzazi akwambia, ndugu vile namuona, jipe muda kwanza. I'm not sure. Niko na ish ish. Baba anakuambia hivyo, mama anakuambia hivyo. Kiroho safi tu kama mwanawe. Unaanza kusema, hapana. Mami wewe ulishaolewa. Wacha hata mimi nipange maisha yangu. Unaweza kuongea vibaya kuhusu mama yako. Unaenda pale kwa ndugu, ulikuwa unamuuliza ushauri. Alafu ni ndugu mzuri tu, amehisi there is something that is not right. Kwa hivyo anapokushauri pia unakasirika. Kwani ulienda kula kuambia kile ambacho unataka kuambie, ama kushauri kile ambacho anaona ni right kushauri? Na ndio sababu sometimes inakuwa vigumu sana kushauri watu ambao ni vijana ambao wanataka kuingia kwa ndoa. Wakati mwingine ni vigumu sana kwa sababu asha make up his or her mind. So anakuja tu anataka wewe utilie muhuri kwa kile ambacho yeye anafikiria. Na saa hizo kwa akili unahisi moyoni mwako kwamba this is the wrong decision I'll make. Lakini yeye amekwama pale, amekataa kata kata. Mungu atusaidie. Tusio watu ambao tuko so rigid, but let us wait until our change comes.
Wakati wako wa kuwa kiongozi hujafika katika kampuni hiyo. Wakati wako wa kuoa ama kuolewa hujafika. Wakati wako wa kuacha kazi uende full time ministry haujafika. Sikiliza Mungu anavyokuelekeza. God has the blueprint ya kila kitu kuhusu maisha yako. Mungu ana kila kitu ambayo tunahitaji. Ametupangia. Anasema kwamba nayajua mawazo nayowazia juu yenu ni mawazo mema. I have good plans for you. So mbona tunafika mahali tuna haraka sana? Mbona tunafika mahali we are so much in a hurry. Wacha ifike tu mahali. Ombi langu ni kwamba God help me. Na zaidi kile ambacho nasema, I will wait until my change comes. Niruhusu nisome andiko hili ninapomalizia tu the same verse, nirejelee pale. Anasema kwamba if a man die, shall he live again? All the days of my appointed, not just all the days of my life, all the days of my appointed time. Kuna several appointed time. Kuna wakati wako wa kuzaliwa, wakati wako, there's time for everything. Kuna wakati wako wa kuchaguliwa kwa naibu wa uongozi, kuna wakati wako wa kuchaguliwa kwa kuwa kiongozi. Ngojea tu, ngojea. So anasema pale kwamba all the days of my appointed time will I wait till my change come. It is time to wait. Just wait. Inanikumbusha nikimalizia, I'm neither in support or napinga. Sio, sisemi ni sawa ama si sawa, lakini kwenye context hii nahisi ni jambo ambalo ni vema tutumie mfano huu. Mwangalie naibu wa rais sasa hivi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki kwenye uchaguzi uliopita ilisemekana hivi kwamba kabla Rais Ruto aweze kuchagua naibu wake, walienda wakapiga kura kama chama, na kura nyingi kulingana na ripoti ambazo ziko kwa ground ni kwamba zikamwangukia nani? Kindiki. Na baada ya kumwangukia Profesa Kindiki, lakini kwa hekima ya rais na kulingana vile hali ilivyokuwa, ikabidi whatever alifikiria na akachagua, sijui, lakini ikambidi kwa wakati huo akamchagua Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akamweka pale. Kile kilifanya achague hatujui, lakini akamchagua. Of course hata akiwa wewe Profesa Kindiki ungekasirika, akaudhika. Na remember, nakumbuka akisema anajiondoa, hataki any appointment, hataki nini, anakaa kwa sababu ya personal reasons, atulie. Lakini baadaye akakuwa appointed kwa kuwa interior security. Kwa hivyo si, internal security I mean. Kwa hivyo basi napoangalia pale, naangalia nikaona, na yeye kuwa mtu ambaye ni mpole hivyo, akachukua tu. Yeye anajua kile ambacho alideserve ni kitu fulani, lakini akachukua tu. Huenda labda you've been shortchanged in one way kulingana na kile ambacho unafikiria, lakini just wait until change comes. So naangalia namuona mtu ambaye amengojea, ameenda kwa nyingine akatulia, na baada ya kutulia baadaye kile ambacho labda kilikuwa chake kulingana na mawazo yangu, kulingana na hali ilivyo, if things were taken literally, kulingana na hali ilivyo, amengojea, then wakati umefika ameenda kwa kile ambacho naamini kwamba kilikuwa chake. Kwa hivyo napoangalia katika maisha, maybe been shortchanged at some point, just wait until your appointed time comes, kwa sababu utakuja. Mungu ni mwaminifu, atakuja kukupatia kile ambacho alikusudia kwa wakati unaofaa. Yaani umefika mahali ukakosa kazi, umesomea kazi fulani, wewe ni engineer, lakini umepata kazi, umepata ni ya mjengo. Usijali, fanya tu kwa wakati huu. Your appointed time is coming. Utapata kazi uliyosomea. Kuna wadhifa umekanyagiwa, ilikuwa kwa head teacher wa shule na kuna mtu amekanyagia barua yako. Usijali, kuna siku yaja, kuna siku yaja, utafika mahala ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Niruhusu nifike pale, tuendelee zaidi hapo kesho, lakini kile ambacho nakujuza pale ni kwamba wait until your time comes. Wait until change comes. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tushauriane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ndio tena 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Make sure umesemezana nami pale WhatsApp, SMS na pia M-Pesa. Sema kwamba ningependa kusupport ministry hii, uzidi kuendelea kutubariki. Ndio hiyo nambari 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weka comment yako hapa chini. Na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, no click notification bell iko hapa kando. God bless you. I love you all. Subscribe. Eh? Hi. Bye bye.